Tulipokuwa tumeishia katika episode ya kwanza ni mara baada ya kumshuhudia bidada Yuro akiwa ameweza kumuona mtu ni kama alikuwa na mashaka sana, alafu akawa ametupia kitu katika dustbin. Haraka sana bidada Yuro ikabidi kujiongeza na kwenda kukagua pale ni nini ambacho mwamba alikuwa ameweza kukitupia. Ile kuja kukiona hicho kitu akawapigia simu maafande ambao walifika chap chap. Maafande walichokuwa wamekiona kwanza kikawaletea tabasamu, kumbe ilikuwa ni mapande ya dhahabu bana. Na hapo ndipo ambapo tulikomea katika episode ya kwanza. Kama hujaweza kuitazama basi hakikisha unagusa tukipop up kinachotokeza juu kabisa upande wa kulia mwa screen mwako ili tuweze kwenda pamoja. Hasa kuna watu wawili walionekana wakiwa wanaingia katika maeneo ya airport, binti na mkaka, wakawa wanaelekea katika lile eneo la dustbin kwenda kutafuta kitu, wakagundua kwamba kile kitu hakipo. Na bidada Yuro alikuwa anawashuhudia hawa watu, akawa anapiga simu anaanza kuuliza yale mapande ya dhahabu yako wapi? Yani wanazidi kuongea na huyo mtu ambaye ni kama alikuwa amemwachia maagizo kwamba hivyo vipande aje kuviweka hapa. Sasa bidada Yora kwa sababu anaelewa mchongo mzima, mwamba Suyang akawa ametimba katika eneo hilo, akaanza kumuelezea mchongo mzima namna ulivyokuwa. Akamwambia bana, kuna mapande ya dhahabu inaonekana ile familia ndio ilikuwa inayatafuta. Lakini mwamba Suyang akasema kwamba hayo ni masuala ya polisi, mimi hayanihusu kitu chochote kile. Yaani kitu chochote ambacho kikaonekana kimepotea ama kitu ambacho kinahusiana na masuala ya usalama, hayo mambo yanahusu polisi wa eneo hili. Lakini bado bidada akaendelea kukazania kwa kusema kwamba lazima tuwasaidie watu jamani, tukumbuke kwamba zile ni dhahabu za kwao. Mwamba kwa upole tu akamwambia bidada awe huru kuhangaikia issue hiyo, lakini akawashirikishe polisi na sio yeye. Basi bidada kweli kabisa akaelekea kule katika department ya masuala ya ulinzi, akaelezea maafande kwamba zile dhahabu inaonekana ni za familia moja hivi, nimeona ikiwa inazitafuta. Akasema okay, sawa. Basi bidada akafurahi sana. Baada ya kutoka pale ofisini, akarudi ofisini kwake, akagundua hakuna mtu, akaanza kucheza, ah, nimefanikisha, nimefanikisha kutoa taarifa. Na target ya bidada ni kuongezewa cheo kwa sababu ya namna ambavyo atakuwa mwaminifu kutoa taarifa na kuonesha ushirikiano hapa ndani. Hasa kiongozi wa idara ya mapokezi anayefahamika kama Sokun alikuwa ameingia hapa ofisini. Bidada alipoweza kumuona tu akaanza kujielezea, samahani kiongozi, unajua leo nimefanya jambo moja kubwa sana, nimeweza kumsaidia mtu ambaye alikuwa amepoteza mapande ya dhahabu, nimetoa taarifa. Hasa akizania atapongezwa, lakini Sokun akamuuliza, vipi kazi zako umeshamaliza? Yaani unaniletea ripoti ya idara ya ulinzi. Ripoti ya ulinzi mimi inanihusu nini? Niletee habari ya kwamba mapokezi kumeenda hivi na hivi na hivi na hivi, au umemwachia yule mwamba Suyang ndo aendelee kusimamia kwa niaba yako, si ndio? Bidada alitoka kinyonge sana, akamfuata mwamba Suyang akasema, kumbe ndio maana wewe ni mkimya, mpole, mtu ambaye unafuata kazi zako. La, mimi mdomo umeniponza leo, nimeweza kusemwa vibaya na mkuu. Mwamba akamwambia bidada, hata hivyo unavyonisemesha wanipotezea muda. Hebu masuala ya umbea umbea hayo, mkuu amesema hivi, sijui leo ulipeleka umbea, hayanihusu mimi, tujadili kuhusiana na kazi. Bidada akamaindi sana. Kwa hiyo mimi hapa naonekana nakosea, mimi kila kitu nakosea, kila mtu namkosea, si ndio? Naonekana mimi ni mbea, sawa tu. Basi wakawa wameachana pale kwa hasira sana. Lakini watu wa idara ya ulinzi wakapokea simu tena kutokea kwa mtu asiyejulikana akisema kwamba ndani ya lisaa 1.5 kuanzia sasa hivi airport utatokea mlipuko mkubwa sana wa kihistoria. Hasa huku upande wa pili mwamba Suyang alikuwa anaelekea kuosha mikono. Kwa bahati mbaya akawa anasikia simu inapigwa kutokea katika chumba fulani, kama kuna mtu alikuwa anaongea na simu hivi. Akasikiliza maongezi yote, kumbe ndio huyu bwana mdogo ambaye alikuwa anatoa vitisho. Akawasha taa, akamtazama vizuri, anaonekana kama vile mwanafunzi yani wa sekondari tu. Alafu dogo akasema, mzee, usijiingize katika mambo ambayo hayakuhusu, sawa eh? Lakini kama unavyojua Suyang huwa haongeagi, alikaa kimya tu. Sasa bwana mdogo akiwa anajua kwamba mzee ameshasikiliza onyo lake, akawa anaondoka zake. Mwamba alimkamata kwenye kola, akamvuta kwanza, akamsogeza kwenye korido, akambana vizuri, akamwambia dogo dogo. Na hili tukio zima lilikuwa linashuhudiwa kwenye CCTV kamera. Bwana mdogo akapelekwa katika idara ya ulinzi, anza kuhojiwa. Dogo akasema kwamba nilipiga hiyo simu ya vitisho kwa sababu mimi nilikuwa sitaki kuelekea nchini Japani ambako familia yangu inataka tusafiri kuelekea huko. Kwa nikaona nikitoa hicho kitisho huenda safari itaahirishwa. Okay, sawa bwana mdogo, sasa utajua madhara ya ulichoweza kukifanya kisheria. Basi bwana mdogo akawa amechukuliwa pale na hatua za kinidhamu zitakwenda kuchukuliwa juu yake. Hasa nyakati za jioni kidogo, mwamba Suyang aligundua kwamba alikuwa amemkela bidada kwa yale majibu mabaya. Akawa anampigia simu kupitia hii radio call na akawa anamwambia bidada, samahani, naomba unisamehe kwa majibu niliyokupa mchana. Lakini bidada alisimama tu akiwa anamwangalia mwamba, ila kuna mtoto mmoja alikuwa anaangukiwa na bango. Bidada akaweza kumsaidia yule mtoto, akagundua kwamba licha ya kwamba kazi yao ni ndogo, lakini ni kazi yenye umuhimu sana. Kiongozi wa masuala ya mapokezi alikuwa ametoa oda ya kwamba wanatakiwa kuhamia katika ofisi mpya. Kwa hiyo kila mtu alikuwa amebeba box lake ambayo ndani yake ilikuwa kuna vitu vyake na akawa anahamia ndani ya hiyo ofisi. Hasa kiongozi wa hiyo ofisi alipoweza tu kuonekanika, mwamba alijikuta amepata kigugumizi na kujisikia hasira sana. Kumbe bana, huyu kiongozi katika ofisi mpya ndio mtu aliyekuwa amemsababishiaga mwamba ajali iliyosababisha yeye kuweza kuparalyze mkono wake na mguu wake, mpaka siku ya leo anatumia mkono na mguu wa chuma. Na tena huyu kiongozi wa hichi kitengo ni ndugu yake kabisa, yani kaka yake wa kwanza kabisa. Mwamba akakumbuka kutokea siku aliyokuwa amepata ajali ile kugongwa yeye na pikipiki, alafu kitu ambacho kikampelekea kupoteza mkono wake na mguu wake. Jamaa kuna kipindi hakukubaliana kabisa na hali ya kuwa mlemavu, akataka kujiua. Lakini kuna mwamba mmoja anafahamika kama PhD. Huyu jamaa aliwezaga kumsaidia jamaa na akamwambia kwamba hauna Sababu ya kutaka kujua, kwa sababu ninaweza nikakutengenezea viungo ambavyo vitakuja kukusaidia kuweza kuishi kama kawaida. Na ni kweli kabisa, yule mwanasayansi anayefahamika kama PhD aliwezaga kumsaidia jamaa kurejesha mkono wake na mguu wake. Mwamba ameyakumbuka haya yote baada ya kuweza kumuona kaka yake. Walikuwa wamenuniana kwa sababu wote walikuwa wamepanda katika lifti moja, lakini hawaongei. Inaonyesha kwamba kaka mtu na mdogo mtu hawana maongezi mazuri hata kidogo, na kaka mtu anaonekana alikuwa amesafiri kuelekea nje ya nchi kimasomo, ila amerudi tu ndo amekuja kuwa kiongozi katika eneo hili la airport upande wa mapokezi. Hasa huwezi kuamini, kaka mtu alikuwa anashangaa, inawezekanaje mdogo wangu akawa yuko fresh kabisa? Mbona ni kama alikuwa anatakiwa kuwa mlemavu? Na kaka mtu jina yake anaitwa Dogon, akaanza kupeleleza mafaili ya Mwamba kuomba kazi katika eneo hili. Je, alijiandikisha kama mlemavu au mtu mzima? Lakini alikuja kugundua kwamba jamaa hata hakuwa muongo, alisema kwamba anatumia mkono na mguu wa mashine ambao unamsaidia kurahisisha kazi zake. Sasa mzee baba akaanza kuleta visa, akaitisha kikao cha bodi na kusema kwamba Mwamba Suyang anatakiwa achunguzwe kwa sababu kama ana mkono na mguu wa chuma, hamuoni kama unaweza ukaathiri vitendea kazi vyetu ambavyo tunavitumia hapa katika maeneo ya airport katika ukaguzi. Hasa ikabidi Suyang aweze kutumia ujumbe kwamba kutakuwa na ukaguzi juu yake. Sasa Mwamba akashtuka kwamba huenda ni kaka yake Dogon ndio ambaye ameanzisha mchakato huo, na kwa nini anaamua kumuwindawinda sana katika maisha yake? Akawa amemuita akawa anamuuliza swali hilo hilo. Lakini Dogun akasema kwamba mimi nataka wewe ufukuzwe katika ile eneo la airport kwa sababu unanifuatafuata tu. Mwamba akawa anabaki anashangaa, nimekufuata kivipi wakati wewe ndio kwanza umeanza kazi leo, tena mimi ndio nimekuwa nimekufuata tena kaka? Lakini akamwambia wewe bana ni king'ang'anizi na mtu wa kufuatilia fuatilia sana maisha ya watu, umesahau. Hasa Mwamba akawa anakumbuka miaka 12 iliyoweza kupita. Kaka mtu alikuwa ametekwa kipindi fulani na akawa anapigwa sana na vibaka. Sasa hichi kitu kikasababisha mdogo mtu kuweza kushuhudia tukio hilo kwa maana ya Suyang. Baada ya hapo akaanza kufukuzia ile gari ambayo ilikuwa imemteka kaka yake ambaye ni Dogun. Na baada ya kuikimbiza ile gari kwa muda mrefu, majambazi akaamua kuminya breki ya ghafla. Mwisho wa siku Dogun akaenda kujigonga katika ile gari akaanguka mpaka chini. Sasa Dogun akiwa amechomoka katika ile gari akawa anamuona mdogo wake akiwa anasema kaka nisaidie, lakini huwezi kuamini kaka mtu akakimbia kwenda kuokoa maisha yake. Kwa hiyo alikuwa anamtelekeza mdogo wake ambaye aliyatolea maisha yake kwa ajili ya kumsaidia yeye mwenyewe. Yakatimia ya wahenga kwamba shukrani ya punda ni mateke. Hakika kaka mtu alirudisha mateke kwa mdogo wake. Alafu akasema ile ajali ni uzembe wako mwenyewe, ulikuwa unakimbizia gari ya majambazi ndio maana ukapata ajali. Kwa hiyo mimi hainihusu kabisa ile ajali. Dogo alikasirika sana. Kwanza akamkaba kakake akamuuliza, hivi wewe ni kakaangu kweli ama sio kakaangu? Lakini Mwamba Dogun akasema kwamba babangu aliweza kuoa mwanamke mwingine ambaye ndo alikuja kupatia wewe hapo. Kwa hiyo mimi nakuhesabu wewe kama hata sio mdogo wangu, yani ni kama hata sio ndugu vile. Haya maneno yalimkera sana Mwamba Suyang ambaye akamwita kakake bastard, yani mtoto wa malaya. Na jamaa alipiga ukuta wa chuma, huwezi kuamini, mpaka ukuta ukabonyea. Baada ya hapo kaka mtu alionekana akiwa analia sana. Na kumbe kaka mtu lengo lake ni moja tu, anataka kumwepusha mdogo wake na matatizo kwa sababu kaka mtu anajijua mishe zake. Sasa tukirudi huku katika upande wa mapokezi, bado mitikasi inaendelea kama kawaida. Bidada Yora leo alikuwa anamzuia mwanamke mmoja ambaye alikuwa anataka kutupa vitu vya mwenzake chini. Lakini bidada baada ya msaada huu akajikuta ndo anaingia katika matatizo, kwani akaambiwa amuombe msamaha huyo mtu kwani ni mtoto wa mbunge. Sasa issue ilikuwepo hivi, huyu mtoto wa mbunge, yani tuchukulie mfano Levo, mtoto wa Baba Levo, alikuwa anasafirisha mizigo. Kwa bahati mbaya mizigo ilikuwa ni mikubwa sana, yani ilizidi uzito. Sasa bidada hiki kitu yeye hakukipenda kabisa, akaibeba mizigo yake akaenda kutoa ile karatasi inayoonyesha ongezeko la mizigo. Sasa bahati mbaya akakutana na mlinzi huku kwa kamfuma akiwa anachomoa ile karatasi. Ikabidi mlinzi aanze kumwambia huyu bidada kwamba hiyo karatasi ndio inaonyesha ongezeko la gharama ambayo unatakiwa kulipia. Sasa unapoitoa maana yake unataka kusafiri bure bure na hiyo mizigo. Lakini mtoto wa mbunge akasema sasa ndasafiri hivyo hivyo, mtaniambia nini? Akachukua ile karatasi akataka kwenda kulitupa nje. Basi wakati anazuiliwa, si ndo akataka kumlapua bidada kibao. Haraka sana bidada Yora akaingilia na kumnasa ule mkono wake. Licha ya kwamba walifanikiwa kuweza kumtuliza huyu mwanamke, lakini alimlamba bidada Yora kibao kizito mpaka bidada alitamani kulia. Lakini wakati wote huo walikuwa hawajui kwamba huyu anayeongea naye ni mtoto wa mbunge. Yaani hii kitu ilibaki na washangaza sana. Baadaye wakaambiwa wao ndio wana makosa na wanatakiwa kumuomba mwanamke huyu msamaha. Alafu mtoto wa mbunge akaongeza mbwembwe zaidi akisema, hata kama aniheshimu mimi basi atakiwa kumheshimu babangu ambaye ndio mbunge. Kweli jamani, unanifanyia hivi mtoto wa mbunge, ni haki sawa? Eti jamani, walinzi ni wakina nani? Watasema nini? Ikabidi waseme ah, ni kweli takiwa kuheshimu bana. Basi baadaye bidada Yora akaitwa katika chumba cha upelelezi, wakaanza kumfanyia mahojiano. Akasema inasemekana kwamba wewe na mlinzi mmoja mmeweza kushirikiana kuweza kumshambulia mtoto wa mbunge. Tuambie ni mlinzi gani huyu aliyeweza kushirikiana na wewe kumshambulia mtoto wa mbunge? Lakini bidada ili kumlinda rafiki yake anayefahamika kama Yanju, yeye akasema hapana, nilikuwa peke yangu wakati wa kumshambulia huyu mtu. Basi hawa walikuwa wameelewa kabisa kwamba sasa kama alikuwa peke yake, manake wizara nzima au department nzima ya masuala Ya mapokezi anatakiwa kuwajibika. Kwa hiyo wakasafiri na kuelekea huko moja kwa moja kwa bidada Sokuna ambaye ndio kiongozi wa masuala mazima ya mapokezi. Wakamwambia anatakiwa kupiga magoti na kuomba msamaha kwa niaba ya ofisi nzima ya mapokezi. Mwanamama wa watu Sokun haelewi chochote kile, ila anatakiwa kuomba msamaha. Lakini bidada Yora akasema yeye yuko tayari kuomba msamaha kwa niaba ya watu wengine wote, lakini wasimhusishe mwanamke ambaye hata hahusiki na haelewi kinachoendelea. Asa Yanju alipopata taarifa ya kwamba kuna mgogoro mzito sana kule airport, akabidi kurudi katika airport kwenda kuomba msamaha. Akawa amekaa ofisini anamsubiria kiongozi wa Wizara ya Ulinzi aweze kufika hapa ili aweze kuomba msamaha kutokana na kile alichoweza kumfanyia mtoto wa mbunge. Lakini kumbe mwamba Suyang naye alikuwa anaingia katika maeneo hayo muda huo, na jamaa alikuja huku kwa sababu kuna mashine ile ya kuweza kufungia nati ilikuwa imeharibika. Kwa hiyo jamaa alikuja kuirekebisha tu. Hasa bidada Yora pamoja na kiongozi wake wa masuala mazima ya mapokezi walikuwa wameletwa hapa kuja kumuomba mtoto wa mbunge msamaha haraka sana. Sasa ile wanataka kuanza kumuomba msamaha mwamba, huku Suyang akawa anawasha ile mashine ile ya kufungulia nati. Sasa ile mashine ina mtindo wa kupiga kelele sana. Kwa hiyo hawa wakawa wanashindwa kumuomba msamaha mtoto wa mbunge. Bidada alipokuwa akimtazama mwamba Suyang akakumbuka kuna kipindi Suyang aliwahi kumwambia kwamba kama kitu hujakifanya na moyo wako unakushuhudia usikifanye, basi hakika usikifanye kweli, unajua. Kwa hiyo alielewa nini ambacho Suyang alikuwa anakimaanisha kwa kuweza kuiwasha ile mashine na kupigisha kelele hapa. Bidada kajawa na ujasiri Yora akasema kwamba mtoto wa mbunge anatakiwa kutuomba sisi msamaha kwa kile alichotufanyia. Huwezi kuamini, mtoto wa mbunge alikasirika sana na aliapa kitu ambacho atawafanyia hawa wote watakwenda kupoteza kazi zao. We bwana we, unadhani itakuwaje? Bidada ataendelea kubakia katika airport, maisha yake yatakuwa vipi? Kwa sababu ameweza kumjibishana na mtoto wa mbunge, mtu ambaye ana level kubwa sana na anaheshimika sana. Episode ya tatu iko tayari, hakikisha kwamba unaitazama kwa kuweza kugusa hiyo hapo juu kabisa ya screen yako, moja kwa moja utakwenda kuitazama episode ya tatu hii hapa.